Tukisalia na hayo, idara ya mahakama haikuwakilishwa katika sherehe za Jamhuri hii leo. Jaji Mkuu David Maraga ambaye hutarajiwa kwa hafla kama ya leo ya Jamhuri hakuwepo, huku pengo la idara hiyo muhimu likizua maswali kuhusu mvutano uliopo kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, kama anavyotuarifu Rashid Abdalla.
Leaders of majority of both Senate and National Assembly, the Honorable David Maraga, Chief Justice and President of the Supreme Court.
Jina lake lilipotajwa wengi walifahamu yupo ugani Nyayo, lakini kiti hiki kilisalia tupu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa sherehe za mwaka huu za Jamhuri. Ni wazi kuwa uwajibikaji wa bunge, serikali kuu na mahakama ndio mzizi mkuu wa mustakabali wa taifa. Lakini kauli hii labda ndiyo sababu muhimili wa mahakama haukuwepo siku ya leo.
The last Mashujaa Day, the CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk. And the MC did not acknowledge his arrival, but he did it to other people.
Huku bunge likitwikwa jukumu la kuwakilisha sauti za wengi kupitia bunge, mahakama kuwa kama kiranja mkuu darasani na serikali kuu kuwa jicho linaloongoza taifa. Mgawanyiko wa ukosefu wa mtagusano katika nguzo hizi huru tatu ni hatari kwa taifa.
I have decided that unless I'm treated with the dignity due to my office, I will choose which of those state functions I will attend.
Kilichojiri leo kimeonyesha wazi kuwa kuna kila haja ya kuziba nyufa zilizopo katika asasi hizi tatu, ikizingatiwa kwamba mengi ambayo serikali kuu inakusudia kuyafanya yanahitaji mchango wa mwingine, hasa katika vita dhidi ya ufisadi, ingawaje mahakama inaona kuhujumiwa na serikali kuu.
We are tired of being the punching bag all the time. The judiciary is not interested and does not interfere with the affairs of other arms of government. Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why? They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet. We can't do that.
Na katika wazobonzo wa mawazo ambalo sio asilia, huu ndio muhimili wa kwanza anazungumzia serikali kuu, na pembeni kiti cha naibu wa rais. Muhimili wa pili ni bunge, muhimili wa tatu ni mahakama. Hawa wote wanafanya kazi wakiwa na uhuru, lakini ushirikiano wao ni ufanisi na maendeleo ya mustakabali wa taifa lolote duniani. Katika sherehe ya leo ya Jamhuri, muhimili wa mahakama haukuwepo, kiti kilikuwepo. Kunani? Je, serikali inayumba? Rashid Abdalla, Citizen Nipashe.